Kaunti ya Narok, msimu wa kuvuna ukiwa umewadia, fulusi nazo zitele hapa. Wakulima hususan wa nafaka kama ngano na wimbi wakijigamba mitaani kwa pesa wanazopata baada ya kuvuna. Aidha, ni hali iliyochangia kudorora kwa maadili hususan kwa wanafunzi, kwani usiku unapobisha, vilabu na sehemu za anasa zinakuwa vituo vikuu, wanafunzi kutoka vyuo vikuu wakipotoshwa na haya.
I come from a spiritual background, that I must not lie. But when you come here, you change. It is not that you've decided to change. The situations here make you change. So I cannot tell that to my parent, not even a brother or sister.
You can get a sponsor. There are rich women in town, brother. My sisters, they go for those guys who drive heavy. I think you understand what I mean.
Ufuska huu ukiwa mwingi mno, kana kwamba wanafunzi wote hufuata mkondo huu, wakidai kuwa fedha za matumizi wanazopata haziwatoshi, hivyo basi kutafuta wanaume na wanawake wa kutimiza haya.
I go around with 10 women out there, unprotected. Are you trying to tell me that the probability of all those women, none of them has AIDS, gonorrhea, syphilis, or whichever?
Kulingana na utafiti uliofanywa na Wizara ya Afya, kaunti ya Narok inaongoza katika mimba za mapema pasi na ufahamu wa kutumia mbinu za kujikinga au mbinu za kupanga uzazi, hali inayosababisha ongezeko la maambukizi ya HIV, magonjwa mengine ya zinaa na uavyaji mimba.
Condoms were being supplied from the loo to rooms, wherever you walk, they are there. But 1 year later, there were no condoms supplied.
They don't want even to listen. They don't want even to be seen taking them. They want to be hidden so that they can be able to take. I would advise them then they use them correctly, in the correct way.
Waogopi magonjwa, wanaogopa mimba sana. Na waomba wajikinge kwa hawa magonjwa na warudi kwa Mungu.
Huku dunia ikiadhimisha siku ya utumizi wa mbinu za kupanga uzazi ya 10 duniani, wanafunzi wanaendelea kununua dawa za kuzuia mimba kwa kiwango kikubwa pasi na ufahamu wa athari zinazoleta miilini mwao. Saida Swaleh, Nipashe Wikendi.